Tunaanza na habari kuwa waziri wa fedha Henry Rotich anatarajiwa kuelezea kamati ya bunge kuhusiana na kununuliwa kwa mashine za kielektroniki za IEBC zilizofeli kufanya kazi katika uchaguzi mkuu wa 2013. Kamati ya bunge kuhusu uhasibu wa pesa za umma imekuwa ikichunguza pesa za umma zilivyotumika katika mwaka wa kifedha 2013-2014. Tukisalia katika masuala ya uchaguzi ni kuwa shinikizo zinaendelea kutolewa kwa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi na mipaka IEBC Wafula Chebukati kujiuzulu siku moja baada ya makamishna watatu wakiongozwa na naibu mwenyekiti Consolata Nkatha Maina kujiuzulu. Mbunge wa Mwingi ya Kati Gideon Mulyungi amesema kuwa Chebukati hana jingine ila kujiuzulu ili tume mpya iweze kubuniwa. Hata hivyo, Chebukati amesisitiza kuwa atasalia kuwa mwenyekiti huku akiwashutumu waliojiuzulu.
Kama wananasa. Hiyo ndio ilikuwa tunaongea kitambo, tunasema kuna shida kwa IEBC na shida sasa imejitokeza. Tuliona Mrs. Kombe alitoroka akaenda Amerika, na sasa hawa wamefuata. Chiloba amepelekwa nyumbani. Chebukati afuate hiyo barabara, atoke kwa ofisi.
Taarifa kutoka Ikulu ni kuwa Rais Uhuru Kenyatta ameanza rasmi ziara yake nchini Uingereza, shughuli ya kwanza ikiwa ufunguzi na uzinduzi wa biashara katika soko la hisa. Rais Kenyatta pia amefanya kikao na wawekezaji kueleza kuhusu nafasi za biashara humu nchini. Mbali na hayo, Rais Kenyatta amefanya kikao na mwanamfalme William kujadili kuhusu ushirikiano wa kiuchumi baina ya Kenya na Uingereza. Tukielekea Kakamega ni kuwa waziri wa ugatuzi Eugene Wamalwa na gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya leo wameongoza mkutano wa viongozi wa magharibi kueleza kukamilika kwa maandalizi ya kongamano la ugatuzi la tano litakalofanyika katika kaunti ya Kakamega juma lijalo kuanzia tarehe 23 mwezi huu. Kufungwa kwa barabara ya Garissa Bura kumelemaza usambazaji wa misaada kwa familia zilizoathiriwa na mafuriko, huku viongozi wa Tana River wakilalamikia tatizo la usafiri. Gavana eneo hilo Dhadho Godhana amesema kuwa serikali ya kaunti imetoa msaada kwa waathiriwa hao, ila hakuna njia ya kufikisha msaada huo kutokana na mafuriko hayo ambayo yanatatiza usafiri. Akizungumza katika soko la Bibili baada ya ziara kutathmini hali katika eneo hilo, Godana ameomba serikali kuu kuingilia kati.
Tuna madawa tunataka kuzungusha, hatuwezi kuzunguka. Tuna mambo mengi tunataka kufanya, hatuwezi kufanya kwa sababu barabara ya kupita imekatika.
Haya mambo ya barabara na majangwa yaliyotokea tumeshuhudia. Tumekuja kuleta ujumbe kwa serikali. Serikali ambayo walikuwa wanapeana kazi kwa watu wanaweka mchanga kwa hii barabara, wale kontrakta ya mchanga waondolewe, waletwe kontrakta ya ukweli.
Kutoka Tana River sasa tunaingia viwanjani. Safari ya mabingwa wa ligi ya KPL Gor Mahia kuelekea Afrika Kusini ilisitishwa jana baada ya baadhi ya wachezaji kukosa stakabadhi za usafiri. Gor iliratibiwa kusafiri Afrika Kusini Jumatatu tarehe 16 kumenyana na SuperSport United kwenye mechi ya mkondo wa pili ya kufuzu kushiriki mechi za makundi ya kombe la mashirikisho Afrika. Wachezaji waliokosa stakabadhi za usafiri ni Meddie Kagere, Jacques Tuyisenge, Ephraim Kwigan na Francis Kahata. Mabingwa wa mbio za masafa marefu ya mwaka huu mwaka 2017 mjini Boston, Geoffrey Kirui alimaliza wa pili nyuma ya Yuki Kawauchi kutoka Japan aliyemaliza mbio hizo za makala ya mwaka huu kwa muda wa saa 2 dakika 15 sekunde 44.
35 kilometers, just putting on a terrific 5K, and ran 14 minutes and 28 seconds to pull away from Galen Rupp. Rupp never recovered and could not get back up there. He expended too much in the Newton Hills. Kirui waited later in the race to make his move, and it proved to be very wise.
So Kirui wins it. He is back. Rupp finishes second.
Galen Rupp.
Makala ya 14 ya mashindano ya kitaifa ya riadha ya shule za walemavu yamekamilika mjini Mombasa. Kwa mara ya kwanza mashindano ya shule za upili na msingi yaliandaliwa katika eneo tofauti, huku Wizara ya Elimu ikitenganisha michezo ya riadha na ile uwanjani. Michezo hii iliangazia aina mbalimbali za ulemavu. Msimamizi wa masuala ya elimu ya walemavu Maria Cherono alisema kwamba wasamaria wema na wafadhili wanafaa kusaidia katika kukuza talanta katika shule za walemavu. Alasiri njema popote ulipo. Kwa sasa natia kikomo katika awamu hii ya muhtasari wa alasiri, lakini tarajia hapa mwendo wa saa 12:30 kwenye mizizi ya habari. Naitwa Okello Kevin na mfasiri wetu Margaret Nyambura.